Baba na mama, mnaweza Mungu amewapa neema, amewatoa Misri, akawapa neema, mmefika Kanaani, na bado kuna mahali anawapeleka. Na Mungu amewapitisha kwenye vipindi tofauti tofauti mpaka mkafika mlipo. Alafu mkafika na sisi tukazaliwa mkiwa mmeshafika. Tukazaliwa mkiwa mmeshafika kiwango fulani. Mara nyingi sana tuliozaliwa tukakuta vitu, hatujui gharama ya kuvipata. Na kwa sababu hatujui gharama ya kuvipata, ni rahisi sana sisi kuwaingiza kwenye shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujui gharama ya kupata mlichopata. Hatujui gharama mliolipa mkafika mlipofika. Sisi tumezaliwa, pengine maisha yetu yameenda vizuri, tumesoma shule nzuri kwa neema ya Mungu aliyokupa, lakini ukikumbuka shule yako uliosoma wewe na miguu uliyokanyaga, na sisi ambao Mungu ametupa neema tukasoma tulivyosoma, watu wanaopanda magari ya njano, hebu tutamkiane amani wana wa Mungu. Yaani unajua kizazi kinachopanda magari ya njano hakielewi mlikotoka bila kuvaa viatu. Hakijui. Sasa na kwa sababu hakijui, unakutana na vijana, watoto waliotoka familia ambazo Mungu amewafikisha kiwango fulani, wanavyotamba mjini, anavyotembea na waona wengine wote ni vilasa wakubwa. Yaani kuna mmoja nilikutana naye anatembea hivi, anatembea na ufunguo anaufanya namna hii, alafu nyingine kaning'iniza karibia inapitiliza mfuko. Asikiaye na afahamu. Nikakutana naye anashika funguo, alafu ni kijana mdogo, akaniambia ni aje man. Alafu amekuja counseling kwenye maombi, alafu amenikuta nimekaa, ndio ameingia kwenye foleni, kavaa earphone, kaniambia ni aje man. Na mimi sasa ikabidi niwe mjinga pamoja naye, nikamwambia fresh mwanangu, baridi. Mwambie jirani yako magari ya njano. Sasa angalia magari haya ya njano, yani waliosoma kwenye, yani ambaye anachukuliwa hapo nyumbani, alafu anapelekwa shule, akitoka shule anarudi hapo. Kama akimaliza hapo ni boarding. Tuulizane hapa wahenga. Wahenga mko hapa. Hivi mmewahi kupanda gari kwenda shule ya msingi? Wangapi wanasema hawajawahi kupanda gari kwenda shule ya msingi? Hawakuwahi. Mko hapa tena ni wengi. Mimi ni mmoja wapo. Mimi nimewahi kukimbizwa na fimbo mpaka shule na mama Mushi akiwa peku. Akaniambia utakuja kuniwia mwizi jambazi. Ananikimbiza asubuhi. Utafika tu shule. Na nilivyofika shule akasema naomba nimchape za kwangu kwanza, alafu niwaachie muendelee na za kwenu. Lakini magari ya njano hawezi kuelewa hiki ninachosema hapa. Wao wamezaliwa, wamepokelewa, mwingine amepokelewa na gari nzuri, mwingine amepokelewa na Uber, mwingine amepokelewa na taxi. Wengine hapa mlipozaliwa wazazi wenu, yani mlipokelewa na mama mkwe. Mwali, tutembee taratibu utafika mama. Sasa ongea kilugha cha kwenu weka hapo. Mimi cha kwetu mwali ndembu uombe, muonkwe ndembu. Wapo ngapi wameelewa hicho Kiingereza? Sasa na wewe Msukuma ongea cha kwako, Wahaya ongeeni cha kwenu, kila mtu ongea cha kwako, ujue kule tulikotoka. Sasa angalia mtumishi wa Bwana Ayubu alichokuwa anafanya, anasema hawa watoto hawajui gharama ya mahali nilikofika. Inawezekana wamemtenda Mungu dhambi yao. Yeye anawatolea sadaka kila mmoja ya kwake. Kwa nini? Yumkini wamemkufuru Bwana. Kitu gani Mungu amenituma kusema? Sikilizeni vijana, watoto mliozaliwa familia ambazo Mungu amewapa neema, kuna ngazi. Iweni wanyenyekevu. Tunzeni utukufu wa Mungu kwenye mafanikio ya familia zenu.
Tunzeni utukufu wa Mungu kwenye mafanikio ya familia zenu. Msiwe sababu ya anguko lao, kwa sababu hujui gharama yake. Na Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Ambie tena jirani yako, magari ya njano sijui kama wameelewa. Wangapi wamekutana na hivyo vitu na wanaviona kwamba kuna namna hawaelewi mlikotoka? Tupungiane. Na ndio maana mtu anaweza akaamka asubuhi, anaamka na hitaji hili, akilala akiamka anaamka na hitaji lingine. Ni kwa sababu unampaga. Na wakati mwingine tumefika mahali yetu tunachagua chakula. Mtoto anaweza kuchagua chakula. We Yesu Kristo, unachagua chakula. Washindi, Bwana asifiwe. Yaani unachaguaje chakula? Hebu mtazame jirani. Wangapi? Hebu tupungiane. Wahenga mnipungie. Wale wazee wangu, wazazi, babu, bibi, kaka zangu, dada zangu, mko hapa. Unachagua chakula nyumba ipi? Kwa sababu kikipikwa mnakula. I cook, you eat. Full stop. Ukifunua ile sufuria ukakutana na viazi, wewe tafutana tu na chai ya rangi, maana lazima viende. Wale ambao tulikuwa tunatengenezewaga makurukuru, wangapi wanafahamu yale mahindi yanachanganywa na maharage alafu yanapikiwa kwenye chungu? Moja ya kosa kubwa ungelifanya upigwe mpaka usahau ni kupakua yale makurukuru na mkono kwenye chungu. Wangapi wanakumbuka hiyo? Kwa sababu ukiingiza huko mkono, mchungaji, yanachacha. Kwa nini? Kwa sababu yale yanatakiwa yaende na nyie kama wiki hivi, mtajuta. Wako wapi wanaokumbuka yale maisha? Nasema hivi, huwezi ukachagua chakula. Unachagua kwa nani? Ulale wapi? Unafika hapo unasema, mama, chakula kibaya. Ye. Chakula kibaya. Kwa hiyo wewe ndiye baba hapa siku hizi sasa. Naona humu ndani kuna wababa wawili. Kwa shambe. Hongera sana bwana. Wababa wawili ndio wako hapa sasa. Nataka nikwambie kwa neno la Bwana, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Na nataka niwaambie, nyakati ngumu mlizopitia wazee wangu zimewatengeneza watu hodari. Zimewatengeneza watu hodari. Na ndio maana usikii watu wa makamu, mtu anawaza eti nataka nijiue. Uweze kusikia makamu ni wachache sana. Cheki wa kuanzia 90 kushuka chini, ngoma zinawaza kufa tu. Yaani akipitia kitu kidogo, bora nife. Uende wapi koma wewe? Anawaza tu kufa. Changamoto kidogo mchungaji, kidogo ameshawaza mauti. Kwa nini? Ni kizazi ambacho maisha magumu, mambo magumu mliopitia yaliwatengeneza watu hodari. Sasa mlivyokuwa hodari, mlitengeneza nyakati nyepesi. Kwa hiyo zimetengeneza watu dhaifu. Na kwa sababu ni kizazi cha watu dhaifu kinapanda, utasikia akiachwa anataka kufa. Achwa. Wameniacha. Unajua yule nilimpenda sana, nilimpa moyo wangu. Ulimpa wa nini? Ulimpa wa nini moyo wako? Alimpa wa nini mchungaji? Anasema eti unajua nilimpenda, nilimpa kila kitu, apeleke wapi? Eti mtu anamsave mtu my everything, koma. Uongo. My everything. Yaani mchungaji, my everything. Hivyo watu wanaelewa my everything maana yake. Your everything is Jesus, sio mwanadamu. Mtu ambaye ni kila kitu kwako ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini usijaribu kuweka hapo mtu. Kwa nini? Majira magumu, mazingira magumu yametengeneza watu hodari. Lakini mazingira mepesi yametengeneza watu laini sana, kizazi laini sana, kizazi cha 4G, 5G, kizazi cha faster.
Fast food, kizazi cha fast internet, kizazi cha fast. Hata akiingia ofisini ni fast fast, akiingia hajatimiza hata mwaka anataka kununua Subaru. Kizazi cha fast fast, anataka akianza biashara leo aanze kuona faida na apate kila kitu. Kizazi cha fast fast ndicho kilichotengenezwa. Kimetengenezwa na watu gani? Watu waliokuwa hodari wametengeneza kizazi cha faster. Kwani hujaona mtu anakuambia, yani mimi nina mpango mkubwa kwenye maisha yangu, nikitazama maisha yangu mimi najua nitakuwa mtu mkubwa. Unajua baada ya miaka miwili tu lazima nitajenga, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Utajua kabisa huyu hajui kitu anachosema. Kwa hiyo anawaza tu haraka, na ndio maana akiingia mahali tu la kwanza, kwa sababu ndani yake ni fast, cha kwanza anachowaza ni kuiba, anawaza kula. Kizazi kinachowaza msosi kuliko kesho. Tupone kwa jina la Yesu Kristo. Unakutana na kijana mmoja, nikamuuliza, nikamwambia, Mungu amewapa neema familia yenu, mmefanikiwa. Hebu niambie, baba yako akifa leo utafanyaje hizi mali? Akaniambia, bro, wewe hujui, mzee ana hela. Wewe hujui. Yule mzee ana hela. Ana hela mbaya mbovu, nitakula maisha yangu yote. Kwa mfano nikiuza kitu fulani, nisitaje, nikiuza kitu fulani naishi miaka yangu kama 7 hivi. Nikiuza kile naishi. Kwa hiyo akili ya aliyeanzisha kitu na akili ya anayerithishwa kitu ni kifo na usingizi. Yaani ni akili ziko mbali kabisa. Mmoja anawaza kuwekeza na kuongeza, mwingine anawaza kula. Sasa fikiria kizazi cha kula ndio kishikilie kijiti uone. Watakula, watafika mahali watauza na vya ndani kwao, atatafuta ajiuze na yeye mwenyewe. Kitu gani Mungu anasema na kanisa lake? Usitengeneze kizazi dhaifu kwa sababu wewe ni hodari. Mwingine ananitazama anambia, mtumishi, sasa tunafanyaje? Lazima tukae kwenye maombi tumtafute Bwana, lakini rekebisha ulipokosea. Mbona sasa mnanitazama hivyo? Au niishie hapo? Kanisa, Bwana asifiwe. Kizazi kilichopita mazingira magumu, nyie mmetengenezwa, mpo hodari sana sana. Unaona kabisa wa makamu jinsi anavyoweza kuwa, anachelewa kulala, anawahi kuamka bila shida. Mwamshe hivyo kijana, ana hangover, yani kama vile, yani unamwamsha unamtikisa. Kuna wengine hapa mpaka uchukue na blanketi ufute, bado haamki. Kuna vijana wanaseti alarm, anaamka mwingine anakuja kumwamsha. Yani alarm kaseti yeye inapiga kelele, inasikika chumba cha pili, wa chumba cha pili ndio anakuja kumwamsha. My friend, hiyo imempata mtu. Mwambie jirani yako hilo ni jiwe la gizani. Yaani ukiona mtu kaongea kitu ujue kuna namna. Kwa sababu kuna mtu anaseti alarm, aliyeseti alarm aamki. Ila tunaamka wengine, tunaenda kumwamsha. We usikie alarm, kwani imepiga saa ngapi? Lakini kizazi hodari kinaamka kabla ya alarm. Ni wangapi wanaamkaga kabla ya alarm hapa? Si unaona wengi hapa. Yaani kabla haijapiga yeye ameshaamka. Akiwa anaendelea na jukumu moja hapo, ikipiga anambia wewe nyamaza, wewe nishaamka. Mungu aingilie kati atusaidie katika jina la Yesu. Washindi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana, watoto mliozaliwa kwenye familia mkakuta vitu, vitunzeni. Vitunzeni mlivyovikuta. Hawakuwa hivyo hao wazee. Kuna kipindi walikuwa Misri, hawakuwa jinsi walivyo hapo.
Na kama tumekusomesha Mauritius, sijui China, sijui Uingereza, sijui Marekani, sijui wapi, tunakudai. Wewe ni mdai wa sugu. Ngoja nikunyookee kabisa. Yaani wewe ni mdai wa sugu, tunakudai renovation kwenye vitu ambavyo umevikuta viongeze value. Ulienda kusoma ya nini? Kama uwezi uka-add value kwenye vya nyumbani kwako, unatafuta kazi za nini? Wengine bado hawajanielewa. Kama umezaliwa ukakuta familia yako ina kitu, tunza kitu cha familia yako. Kwa nini? Family project ndio urithi wa familia. Family project ndio identity ya familia. Family project ndio heshima ya familia. Familia haiwezi kurithishwa mshahara wako. Huwezi ukarithisha familia mshahara. Utarithisha shamba, utarithisha kiwanda, utarithisha kampuni, utarithisha nyumba. Kijana umezaliwa, zipo, acha kuzitolea macho kuwaza kula. Hizo ni generational, zinatakiwa ziwepo vizazi na vizazi. Fikiri kwamba umeenda kusoma, tunakudai. Wewe ni mdai wa sugu. Hapo ulipo unatembea kwa madeni. Mwingine ananitazama ananiambia, lakini si babangu alikukopesha. Ni wewe ni mdaiwa. Wangapi wanawadaiwa nyumbani kwao? Tupungiane. Kama unawadaiwa nyumbani, tupungiane. Unao wengine hawasemi, hawataki kunyosha, lakini wanawadaiwa sugu. Kwa sababu kama umemlipia ada, umetumia milioni mia ngapi? Wengine wametumia karibia milioni 200, 300 kusomesha tu. Alafu ngoma inakuja, una kampuni, una kazi, una vitu vingi umeanzisha, anakuja mtu anakuambia, dadi, nataka nikatafute kazi benki fulani. Alafu anaacha kazi nyumbani, anaenda kutafuta ajira, anaacha kazi nyumbani. Hujasikia vizuri. Kuna watu bado hawajanisikia. Kuna tofauti ya ajira na kazi. Mbona mnaniangalia hivyo? Kwani si ipo tofauti? Kuna tofauti ya ajira na kazi. Ajira hazipo, ila kazi. Unaacha kazi nyumbani, unaenda kuzunguka na vyeti. Kuna mmoja nilikutana naye ana vyeti, huyo niliyetoa mfano wake hapa, amenivalia earphone, alafu amefika ameniambia, mtumishi, ameniambia niaje man. Na mimi nikamwambia fresh, baridi mwanangu. Akaniambia nimekuja hapa na mavyeti, nataka uyapige fire. Mwinjilisti na mchungaji, nisaidieni, wewe ungefanyaje baba? Nikamwambia samahani, unataka niyachome? Akanambia hapana mwanangu, unajua nataka uyapige prayer, yani fire prayer, ili kwamba nipate maweki. Unajua nimetoka London, nimesoma London University of nini, akanitajia pale, nimesoma Masters of Business Administration and International Trading. Nikamwangalia nikasema nimwambie sasa hivi au nimwache kwanza? Lakini nikamwambia njoo, hebu sogea karibu. Unajua sio tu maombi, kuna saa yanahitajika maombi, lakini kuna saa usimnyime mapigo. Kwa hiyo aliposogea karibu na mimi nimsemesha, amevaa bado earphone. Alipewa kibao kimoja na Caleb, akavua earphone. Akanambia, you hit me. Nikamwambia, of course, yes. Akanambia baba yangu na mama yangu hajawahi kunipiga. Who are you? Nikamwambia me. Nikamwambia dogo, nitakupiga na ukuta. Yaani hapo nimekupiga tu kibao, nitakupiga ukutani, wewe ni mtoto wa kiume. Yaani unatafuta kazi nyumba ipi? Ni nyumba ipi unayotafuta kazi? Na ni peke yake mtoto wa kiume kwenye familia. Alafu anatafuta kazi, anaacha kazi za familia, anaacha manyumba, anaacha kampuni, anaacha kila kitu. Anamwambia kampuni za familia yako ni. Akaniambia hapana, mimi siwezi nikashiriki kazi za wazee. Alikokuja kuishia niishie huko mwishoni. Alipokuja kuishia leo ndiye anayesimamia vitu vya familia.
Maana tulienda naye kwa fimbo na tukamwambia tunakudai renovation. Mtu amesoma international trading, nikamuuliza rate ya dola leo ni shilingi ngapi? Hajui. Amesoma international trading. Nimenunua gari la 2015 na nikalinunua dola 15,000. Likifika pale bandarini kwa calculation ya sasa nitalipa kodi kiasi gani? Hajui. Sasa huyo amesoma international trading ya kupeleka wapi? Nikamwambia umewahi kuagiza gari au chochote nje? Sijawahi. Why? Tunatapeli. Kitu gani tunazungumza na kanisa la Mungu? Mungu aingilie kati, vijana na watoto kwenye familia, ujue thamani ya ulichokikuta kwenye nyumba ya wazazi wako, kithamini na ukitunze. Lakini lazima ujue katika maisha yako ya kwamba Mungu ni mwaminifu ambaye amewapigania na kuwatetea katika maisha yenu.